Tumerejea tena kwa ajili ya mazungumzo ya aliyekuwa mkurugenzi mtendaji Bakari Machumu wa gazeti la Mwananchi, na tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza asubuhi ya leo. Kwanza tunaanza na salamu zake kutoka kwa Pius Mkongoti. Anasema nimefanya kazi na Bakari Machumu Business Times miaka takriban 23 iliyopita.
Hivi Business Times ndo Majira, eh?
Yes, ndio Majira.
Sawa.
Mungu ambariki sana, ni mtu mwema, mwenye upendo, mchapakazi na hana makuu. Mungu ambariki sana.
Amina.
Bakari, mimi kuna masomo unajifunza kwa siri na kuna masomo unajifunza kwa waziwazi. Moja kati ya mambo ambayo binafsi nimejifunza hapa mara kadhaa, mimi nilikuona hapa mtaani unakimbia na mke wako, lakini hapa umezungumza kwenye kile kikao kitimoto ulipoenda siku ile, ulienda na wife, issue ya kazini, lakini ukabeba wife ukaenda naye, kama utazimia labda huko akubebe kurejesha nyumbani salama. Nini sehemu ya familia katika miaka yako 27, na kuna nyakati uliwahi kuhisi pengine kazi yako inahatarisha usalama wa familia, na sehemu ya mchango wa mke wako nini katika tasnia yako?
Asante sana. Ni kweli sijui siku ile wakati tunakwenda kule ilikuwa, sikumbuke nini kilitokea, lakini nafikiri baada ya kupigiwa simu ile na kuambiwa kuna hiki na hiki na hiki, nilimwambia naenda kuona wakubwa, lakini kuna hali fulani sio nzuri sana. Sikutaka yeye aje kwa sababu tabia yangu ni kwamba hizi habari mbaya, mtu you are safe, familia yako is safe ikiwa inajua kidogo kuliko ikiwa exposed kwenye mitulinga kashikashi za kazi. Kwa yeye akainsist kwamba nakuja na wewe. Nikamwambia sawa, tukaenda. Kwa hiyo katika hali ya kawaida huwa najitahidi sana nisifunue ugumu wa kazi na madhila unayokuwa unapitia wakati fulani kwenye familia, ikajikuta nayo iko kwenye hofu. Kwa hiyo badala ya kuwa una manage shida moja kule ofisini, unakuta una manage ya kule, una manage na huku.
Tension hiyo hiyo.
Ni rahisi kwangu nikija nikielezea baada ya umevuka ile hatua, ndio unaelezea by the way kulikuwa na hiki na hiki na hiki. Alafu unavyoelezea unaelezea tu kama jambo la kawaida, lakini kumbe you are dead inside, yani nimewapelekesha kweli.
Kama jambo la kawaida,
Kwa hiyo hiyo mimi ndio approach yangu. Lakini nafasi ya familia ni kubwa sana. Nafasi ya familia ni kubwa sana kwa maana ya kwamba familia ndio mahali unaporudi nyumbani wakati wote. Kukiwa na amani kuna kufanya hata kule nje pia uwe na amani zaidi. Na wakati mwingine ile niliyokuwa naizungumzia mwanzo, you have to protect your family, isiingie kwenye nani, kwenye hizo shida shida. Na ule umesema tunafanya mazoezi, lakini hata matukio mengi ambayo nakuwa nakwenda, utakuta yuko anashiriki.
Upo naye au anakaba? Anakaba au ni kawaida tu? Maana anaweza kafanya kwa ajili ya mapenzi, lakini anafanya pia kwa ajili ya wivu, kwa maana Bakari sija kanikimbia.
Sasa namkimbia naenda. Kumbe inawezekana kuwa kuna kukaba. No, ni mtu anapenda mijadala, anapenda conversations kama hizo, na hata kwenye matukio mengine ni anafanya. Na yeye mwenyewe ni mkurugenzi, executive director. Executive director ni mkurugenzi mtendaji wa America Chamber of Commerce, ambayo anaendesha hizi engagement dialogue za wanachama, wawekezaji wa Marekani au wenye interest zinazoendana na Marekani walioko hapa, kurahisisha mambo na utendaji kazi na serikali. Kwa ni vitu ambavyo ana mapenzi navyo. Na mapenzi navyo. Kwa anasema nafasi hiyo ni nzuri, na utakuwa unaomba Mungu kwamba unajua ukiwa na utulivu mna focus kwenye vitu fulani, lakini changamoto zipo, basi mnaishi nazo, mnakabiliana nazo.
Na pia binti yangu Hope naye amekuwa yeye hana sana mshawasha na media na nini, lakini wakati mwingine anakuuliza maswali, anakushirikisha kwenye mijadala fulani ambayo pia inanisaidia kuwaelewa Gen Z wakoje. Kwa hiyo pale ofisini una Gen Z wa kutosha. Kwa hiyo unajifunza kutoka nyumbani kwa mtoto wako kwamba ana react vipi, wanaviona dunia wanaiona vipi.
Nyumbani.
Kuna wakati niliwahi kumuuliza, hivi wewe nakuja na magazeti hapa hausomi, taarifa unapata wapi? Akasema sina, nimesubscribe kwenye nani, Mwananchi Instagram.
Online.
Kwa hiyo I get all them, but huko sio haziko kwa undani sana. Sema yeah, I get it, lakini nikitaka undani nitaingia kwenye website. Lakini pia na taarifa za hapa siasa siasa, mnaandika masiasa mengi, mi sina interest na siasa. Kwa nini? Naangalia global issues kama nini? Kwa mfano sasa hivi Huawei CEO wao sijui kapigwa kazuiliwa Marekani na nini. Nikamwambia sasa wewe hiyo taarifa inakuhusu nini? Si ni vita kati ya China na trade war kati ya China na US inakuhusu nini? Inanigusa kwa sababu si tunatumia simu. Huawei ni kampuni ya simu. So kwa hiyo unaona kwamba wana tabia ya kuwa global citizen na wao hawaangalii sana mipaka mliokuwa nayo, wanaangalia kila kitu kinawezekana. Lakini katika kuangalia kila kitu kinawezekana, ndio kama ile aliyowahi kusema Rais Kikwete wakati ule kwamba vijana hao ukiwacha wenyewe nchi itawaka moto, wanachemka, wanahitaji kuwekewa grease kidogo. Kwa pale ndio unakuja pia unawarudisha chini, unawaambia sawa, mimi mzee, unaniona babako mzee, mama yako mzee, lakini tumechomwa, kuna vitu tumeviona, dunia tunajua inavyokwenda. Kwa hiyo unakuta hizo engagement zinakuwa hivyo, lakini familia ni zaidi ya ile nuclear family. Pia mama yangu, baba yangu walipokuwa hai, hasa mama alikuwa anaonyesha mzee, unajua wazee wanakuwa kidogo anaumia, lakini asemi hivi moja kwa moja. Lakini alikuwa ananiambia, Bakari, kazi yenu ni ngumu, anakuwa anakuombea. Kwa hiyo unakuwa unaombewa na watu, dada zako, kaka zako. Kukitokea tatizo lolote kwenye chombo cha habari, wale kule wana pressure. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ungependa iwe na utulivu ili yale unayokabiliana nayo nje kwa kweli yaweze kuwa mepesi.
Wakati Bakari anaongea hapa kuhusu anaongea na mwanae kuhusu Huawei, trade world nini na nini. Mkubwa anaongea nini na mwanao?
Kwanza nimegundua hii ndio ile familia tulikuwa tunaisoma darasa la tatu kwenye vitabu, familia ya Musa ile. Unajua?
Baraka, Neema,
Baraka, familia fulani ilikuwa imetulia sana. Yaani mnawasoma ya. Oh, Mr.
Mr. Daudi na Mrs.
Daudi na Mrs.
Daudi.
Daudi. Kwa hiyo ukipata ile picha ndio unapata picha hapa, lakini cover la kitabu lina sadifu yaliyomo baba.
Ni sadifu. Kaka Bakari, kwenye nafasi yako sijajua kwingine sana, like ulipokuwa pale ndio umekaa pale juu, mahusiano ya mwananchi na other institutions, business partners, mfano Clouds nini, imekuwa sana, ile mahusiano imekuwa sana. Nini ilikuwa ni siri ya hiki, lakini mligundua nini ili mambo yaweze kwenda?
Nafikiri zamani makampuni mengi ya dunia au hata ya serikali, ya private sector yalikuwa yanaamini kwamba ili ufanikiwe monopoly ilikuwa inatawala. Kwa hiyo utakuta kampuni, kwa mfano mimi nimekulia Mwadui, Williamson Diamonds. Kwa hiyo pale kulikuwa wanachimba almasi, pale ulikuwa unakuta kampuni inaendesha, ndio imejenga nyumba za wafanyakazi wote, ndio wanaendesha usafiri, mabasi, duka ni la kampuni, kila kitu cha kampuni, cha kampuni, cha kampuni. Kwa makampuni mengi nafikiri mifumo ya zamani ilikuwa ni kwamba ukikuta hata shirika la umma litakuwa na kitengo chake cha usafiri, vitu vingi ambavyo sio kazi yake ya msingi, core business. Sasa baada ya utandawazi kukua na sekta ya nani free market economy ndio kutamalaki, umekuta kwamba makampuni yanaanza kuangalia hiki ambacho mimi sio cha msingi zaidi kwangu kufanya, kinaniongezea gharama, kiondoe, mpe mtu wa tatu akufanyie, yeye ame specialize pale, atakusaidia. Kwa unaanza kuona kwamba nyie mna focus kwenye vitu fulani. Sasa imeenda ikavuka ikafika mahali kwamba ukielewa hiyo concept kama Mwananchi Communications, sisi ni media company ya print zaidi na tumeingia kwenye digital. Kwa hiyo tulikuwa tunajiita we are no longer a newspaper company. News company is the largest digital content network. Kwa hiyo hatuna television, hatuna redio, sawa. Maana yake nini? Ili tufike mbali zaidi, sisi tuna uzoefu wa print ambao Clouds hawana. Na kama Clouds hawana, kuna wakati Clouds wanahitaji taarifa zao ziwe kwenye magazeti. Kwa tuna cha kuwapa na wao wana cha kutupa. Kwa hiyo relevance yetu ni print dominance, relevance yenu ni electronic. Tukija pamoja tunakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo mifumo imebadilika, imekuwa ni ya partnership and collaboration. Na wengine wamecraft concept mpya inaitwa coopetition. You cooperate, you compete. Coopetition. Kwa hiyo sisi na nyinyi tuta collaborate, kuna vitu tutafanya pamoja, kuna vitu tutashindana, lakini hatuendi kuangamizana. Na mkifanya hivyo, mimi sitakuwa nahitaji kuwa na gharama kubwa za kuwa na muscles ambazo sina, ila synergy zenu na za kwangu zinafanya, baada ya kugombania kakeki kadogo, tunafanya keki inakuwa kubwa. Tukigawana tunagawana mapande makubwa. Unakumbuka wakati sisi tumeanza kufanya ile miaka 60, tulizindua kampeni ya siku 100 za kuelekea miaka 60. Na watu ambao ni progressive utaona anasema hata kama wale wameanza, sioni aibu kuungana nao.
Kuungana naye
Nao ni watu wana uthubutu, progressive, kwa sababu wanajua kitakuwa kikubwa. Kwa sisi tulikuwa tumeanza, kaka yangu Joseph Kusaga akanipigia simu kama baada ya wiki 2-3, ananiambia Bakari, hii kitu mnafanya kubwa sana, lakini tunaweza tukaifanya iwe kubwa zaidi, tuje pamoja.
kubwa zaidi
Kwa hiyo nikakaa na wenzangu pale nikawaambia, jamani, tunataka tuungane na Clouds, tunataka tuungane na Wasafi na TBC, kampuni 4 zije ziendeshe hiki kitu.
TBC
Kidogo pale ndani vijana, si unajua ile la kwetu tumelianzisha, hii bana, hapana. Kwa hiyo kiaina niliweka mguu chini na kutumia diplomasia zangu zote kwamba hiki kitu tufanye. Na tukazindua, likawa lina mwelekeo mkubwa na lilikuwa linaenda kuwa kubwa sana mpaka pale tulivyopigwa pini kwamba jamani, haya masuala ya nini yanatakiwa, kuna taratibu zake za kinchi, kwa hiyo kumeenda haraka sana.
nilipoishia.
Lakini lilikuwa limekwenda limekuwa. Kwa hiyo ndio faida za mashirikiano yale. Yeah.
Labda kitu kingine ambacho tupo hapa, Bakari, kwa umri wako sio kustaafu, yani Kiafrika kibongobongo, na kuna mtu anafika kwenye hiyo level ya ukurugenzi Mwananchi afu akaenda kucheza gofu. Gofu ni jambo la ziada sana ambalo unalifanya hata baadaye. Umetundika daruga ama mfano inatokea umepata uteuzi, serikali kakuhitaji, kichwa chako bado kina hazina, experience ya miaka 27 ni mingi na inahitajika katika hii nchi, pengine katika bara la Afrika. Daruga unatundika au unaweza kurejea uwanjani kama alivyosema James Tupatupa?
Ya miaka 27 umri wa kustaafu, Sheria inasema unaweza ukastaafu kwa hiari ukifikisha 55 au kwa lazima miaka 60. Kwa mimi nilichagua ile ya hiari, nimefikisha miaka 55 mwezi wa 5 ndio nikasema, lakini ni kitu ambacho nimekuwa nikijipanga muda mrefu.
Yeah.
Yani kile nilichokuwa nikifanya mwanzo, James aliniuliza ulikuwa unawaza kupata cheo au nini? Hapana, nilikuwa naangalia nijenge nini ambacho mimi naweza kuja kuwa nikaenda kufanya baadaye. Kwa hiyo katika kipindi hicho wakati nafanya kazi mwanzoni nilikuwa unakuwa unaogopa nitafukuzwa kazi, nikifukuzwa itakuwaje? Kwa hiyo ilifika mahali najenga uwezo, maarifa na uzoefu na nini na network, nikafika mahali nikawa tena siogopi kwamba nikifukuzwa kazi au ikiwaje itakuwaje.
Itakuwa
At 45 nilikuwa kwa kweli naweza kusema naweza nikaenda mahali popote nikafanya chochote nikaanzia chini kazi yote ile, siwezi kushindwa kuishi na familia yangu. Kwa ile fear ikawa imeondoka. Kwa toka hiyo 45 kwa kweli nilikuwa na target 50 mimi niwe nimeondoka. Kuna vitu vimetokea tokea hapo vikawa vinanidelay. Kwa at 55 ilikuwa ni kwamba top top top, I shouldn't go beyond this. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu sio mapema, pengine naona kama nimechelewa, lakini wanasema kila kitu kinatokea kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Naamini aliniongoza nipate uzoefu wa kuendesha kampuni, kwa sababu nilipokuwa naendesha editorial nilikuwa naona nimetosha, ila nilipoingia kuendesha kampuni ndio nikajua ni shughuli.
Ilikuwa haitoshi.
Nilifikiri nilikuwa naijua Mwananchi Communications hapa hii miaka 4 cha moto pia nilikiona, ilikuwa ni shughuli nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo huu uzoefu pengine Mungu alinisaidia kwamba vumilia, baki hapo kitoka nini. Kwa hivyo ninapoondoka pale, nimestaafu kutoka Mwananchi, haimaanishi kwamba mimi sasa nataka tu nikae nacheza gofu nakaa hivi, kwa sababu ilikuwa ni mkakati wa kutengeneza njia ya baadaye. Naomba tu Mwenyezi Mungu anijalie kuwa na afya njema, ili sasa nikianza chapter ingine inakuwa ni chapter ambayo inaenda kufanya kitu ndani ya hiyo sekta ya media na communication, lakini nikijielekeza zaidi kwenye uongozi, leadership. Kumbuka nilizungumzia habari ya kitabu kwamba nimeona nini, kwa kuna vitu nimeviona, nafikiri kuna sehemu hapa natakiwa kufanya vitu.
Yes. Vinaweza vikafaa.
Sasa ukipanga, Mungu anapanga ya kwake.
Napanga ya kwake.
Nilikuwa napanga kustaafu The Citizen baada ya kuwa editor kwa miaka 7. Mzee Tido Mhando akaja akasema utakuwa mhariri mtendaji mkuu. Kailisha. Nilikuwa napanga kuondoka kama mhariri mtendaji mkuu na Francis nilikuwa nimemwambia huu mwaka huo mwisho wa Disemba nilikuwa naondoka, akaniwahi akaondoka katikati. Nikabaki yote ile. Sasa nimeondoka, nataka kufanya hayo ambayo nimekuwa nikiahirisha muda mrefu, na tumekuwa na ugomvi na mke wangu hapa, ananiambia una hili wazo, una hili wazo. Unaona sasa fursa zinakuwa zinaenda zina nini? Namwambia mimi siwezi nikafocus kwenye vitu viwili. Hiki ninachotaka kufanya kitakuwa na conflict na kule. Kwa hiyo niache tu hivi hivi, itakapofika wakati tutafanya. Kwa hiyo nategemea kufanya hivyo. Sasa hayo mengine uliyoyasema kama yakiwa ndio kudra, ewala.
Kudra. Nani ajuaye?
Sawa. Miaka 27 umeshuhudia mengi sana, mazito, lakini nadhani miongoni mwa mazito hayo mojawapo ni la kuondokewa na rais wa awamu ya 5 tena akiwa madarakani, JP John Pombe Magufuli, RIP. Nataka kujua ule usiku ama ile siku ambayo alitangulia mbele za haki mzee JPM.
Wewe na Mwananchi Communications, thinking ya hapo mpaka kesho yake gazeti linatoka na wiki moja hapo, palikuwaje?
Interesting. Taarifa nilizipata nafikiri kwenye saa 5 na kitu hivi. Tulikuwa kwenye birthday ya binamu yake mke wangu Nina, na ilikuwa ni birthday nafikiri Nina na Imidi na mume wake, kwa mume wake au wakati wa chumba, sijui, sikumbuki vizuri, lakini tulikuwa kwenye hiyo hafla maeneo ya Masaki.
Hafla hiyo.
Kwa hiyo nikapokea simu, nilivyoangalia ile nikasema haiwezekani, nikasema acha nimpigie mtu mmoja confirm. Akaniambia ni kweli, makamu wa rais wakati huo Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kwenye TBC.
Suluhu Hassan.
Kwa hiyo nikawaeleza, kwanza nikamwambia mke wangu, aisee, kuna hii kitu hapa. Nikawaeleza, nikamwambia mimi hapa shughuli imeisha.
Kazi imekucha.
Kwa hiyo nikawaaga pale, nikawasha gari
Ofisini.
kurudi ofisini. Nilivunja sheria. Wakati naendesha tayari nilikuwa najua natakiwa kucheki na nani nani nani, namtafuta nani ahakikishe ana mobilize watu wote wanaotakiwa kurudi ofisini warudi ofisini. Nimefika ofisini tayari wengine wamesha rudi rudi, wengine vibukta nini wameshafika pale, na mimi bukta na singlet nakumbuka na I'm picturing kabisa Mpoki ambaye sasa hivi ndio mhariri mtendaji, kaimu mhariri mtendaji hapo Mwananchi, mhariri wa Citizen, kakuja kapiga kisinglet yake, na unajua boss Mpoki
Wale wa vibukta na vifunguo wale. ABC. Mtu kidogo.
Kweli.
bounce fulani. So kwa hiyo tukarudi pale, cha kwanza ni tunafanyaje? Na tulivyorudi sio watu wa editorial tu, kwa sababu tumeshajifunza huko nyuma, walikuwa wanarudi watu wa chumba cha habari, alafu unakuta mtakuwa mnahitaji labda fedha, mtakuwa mnahitaji labda watu wa kuchapa kule, mtakuwa mnahitaji labda watu, kila mtu.
Graphics.
Kwa hiyo tulivyofanya, wale wakuu wa idara wote wapigia simu, finance manager wakati huo Paul Ngoma kaja na everyone wakaja. Kwa hiyo ukawa ni mkakati wa tunafanyaje. Kwa hiyo cha kwanza, gari zetu za kwenda mikoani zilikuwa zimeshaondoka na gazeti za
Ambalo halina taarifa ya
Zake.
siku hiyo.
siku hiyo.
Production manager, gari ziko wapi? Gari sijui imevuka Korogwe, sijui hapo. Rudisha gari. Rudisha gari, ile mizigo yote inakuja ikatupwa pale.
Imekufa hiyo.
Sehemu ambazo ni za mbali kabisa tukasema okay, hizo acha ziende.
Acha ziende.
Kwa hiyo gazeti likatengenezwa usiku ule, nafikiri sehemu kama Mbeya lilifika sijui saa 5, saa 6, lakini kwa sababu hakukuwa na sidhani kama kulikuwa na magazeti mengine yalikuwa ya nini, ni gazeti lilikuwa linasubiriwa. Kwa hiyo likafika, likafanywa hivyo. Kwa hiyo pale kuna kitu kimoja unakiona kwenye chumba cha habari, hasa magazeti haya, ule utamaduni wa kurudi newsroom, stop press na kurudi, ulikuwa umeshatokea sana. Mara ya kwanza kabisa inatokea kwangu, na hii ilitokea sasa nikahangaika mwenyewe, ni wakati alivyofariki Amina Chifupa. Sawa?
Okay.
Nikiwa mhariri wa The Citizen. Tafuta mtu wa design, tafuta mtu wa quality, chief sub nini, hawapatikani, hawajakuja. Kwa watu wa Mwananchi, Mzee Makunga, kina Dennis Msaki nani wakawa wamerudi, Kwa nilichofanya mimi mwenyewe wakati wao wanaandika habari na mimi nikaandika ile ya Citizen, tukabadilisha, Mzee Makunga akakaa pale akaedit akanini. Uzoefu wa kwanza. Uzoefu wa pili kidogo tukawa tume advance alivyofariki Mzee Mandela. Sasa Mandela story yake kidogo tofauti kwa sababu watu walikuwa wamepiga kambi kule muda mrefu. Wakati vyombo vya habari vimeondoka ondoka, ndio mzee akawa ametangulia. Sasa hiyo nilikuwa mimi na news editor yule Richard Mgamba. Kwa hiyo hivyo no. Yeye alikuwa ndio editor wa Citizen, mimi nilikuwa executive editor. Kwa hiyo nilivyomwambia bwana na wa Mwananchi na nini kina Frank Sanga hawa, mmesikia taarifa tunarudi ofisini. Kwa tukarudi, na kwa sababu walikuwa wameshajiandaa ikawa na kwa hiyo imekuwa na pale mnatupa magazeti yale mnaanza upya. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kilikuwa inakwenda, kwa hiyo imetokea, unaboresha, unaboresha. Hii wakati wa Rais Magufuli anafariki tukaifanya kwa ukubwa, kwa utulivu zaidi kwa sababu ya hizo experience za nyuma.
Experience.
Kwa hiyo kilikuwa kipindi kigumu kwa sababu hakuna template ya nini, hamjawahi kutokea katika hali kama ile. Kwa hiyo wewe kwanza kama binadamu uko kwenye show, lakini kuna kazi mnatakiwa mfanye.
Kazi nakusubiria.
Kwa hiyo mnafanya ile afu baadaye ndio naanza hivi imekuwa hivi imekuwa hivi, you come to terms. Nashukuru ilikwenda na hatua zingine zikaenda tukavuka salama, kwa sababu hapo kwenye vyombo vya habari sasa katika mkanganyiko ule ni mahali ambapo kama vyombo vya habari mnaweza mkajikuta kwa kujua au kwa kutokujua mmesababisha taharuki kubwa. Kwa hiyo hapo kila mtu anafanya analysis zake, nani anatakiwa kufanya hivi, nani anatakiwa kufanya hivi. Watu wamesahau kabisa kwamba katiba iko wazi. Lakini sasa unaona mnaanza kushawishika kwenda kwenye mijadala hivi. Amesema rudi kwenye basics, stick to the basics.
Tuko hapa.
Kwa hiyo ikaenda ikapita.
Sawa. Bwana BM, wakati nazungumza na bosi wetu pale Doto Bahemu, alikuwa anasema masaa ni mengi lakini kama yanakimbia hivi. Yes. Na hatimaye saa 4:02 hapa.
Sawa. Nadhani nihitimishe na mambo makubwa mawili.
Sawa?
Jambo la kwanza, kaka Bakari, kuna watu bado wamebaki kwenye tasnia.
Kuna watu?
Wamebaki kwenye tasnia.
Ndio.
Tupo kwenye tasnia. Lakini kama Tupatupa alivyosema, ni rahisi sana sisi ambao tunaonekana hata ukifika airport kupokelewa begi haraka kwa sababu watu huwa wanakuona na kupiga selfie kuliko kutoka kwenye printing media. Mpenyo wake kwenye hadhira unakuwa ni ngumu. Lakini Bakari ulifanikiwa kupenya na kuja huku, na katika vitu ambavyo kwangu mimi naachia kuwa ni kumbukumbu kubwa sana ni interview aliyofanya Mheshimiwa Rais. Very calm, ulimuuliza maswali mpaka rais alikuwa amerelax, tofauti na tulikuwa tumezoea yale. Miaka ya tangu umeingia ilikuwa ni tofauti, lakini ulifanikiwa kupenya. Sisi tumebakia, unataka kutuambia nini ili kufikia katika kile kilele cha mwishoni? Lakini la mwisho tutakuwa na jambo letu la kukabidhi asubuhi.
Oh, asante. Kwanza ni kwa mnaobakia, unaweza ukawa umeingia kwenye uandishi wa habari kwa kutaka, kwa bahati mbaya kama nilivyoingia mimi, lakini ukishaingia mle au kwenye kitu chochote, nafikiri kuna umuhimu wa kujitafuta. Unataka uwe tu kwamba unafanya upate mshahara au kuna kitu unataka ufanye tofauti? Kwa hiyo purpose yako ni nini? Na kufanya tofauti sio lazima uwe mhariri, sio lazima. Ukiweza kufanya kitu pale ulipo ukakifanya vizuri kuliko watu wengine, utachomoza tu. Huwa napenda kutoa mfano ya watu pale Mwananchi, Harriet Makweta. Ukizungumzia habari za afya leo, hakuna mtu asiyemjua na sio mhariri.
Kabisa.
Sawa.
Ukizungumzia mtu kama Nusrat Dawson, hakuna mtu asiyemjua kwenye data journalism. Na iko mifano mingi pale Mwananchi ya watu ambao wamespecialize. Kwa hiyo ukikifanya ukaweka interest na ukakifanya zaidi ya wastani wa kila mtu, maana yake ni kwamba utakuwa authority na mwisho wa siku kazi yako itakutangulia. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema pale ni kwamba usiguse huku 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 huku, anzia ugusa huku, afu nenda ukawa una define kwamba hivi mimi katika vitu 10 vimekuja vitano, vitatu. Katika hivi vitatu kuna kimoja ndio anchor, yani kama nanga, vingine viko viwili vitatu hivi. Basi ukispecialize pale utakuwa nani? Sam wewe yani unavyofanya watu nafikiri itakuwa ngumu sana siku unaondoka Clouds wakaacha kukuhusianisha na nani. James huwa namsikia alikuwa anasema ni kiungo mchezeshaji kama Aucho, huwa namsikia yani ana critical thinking. Kwa hiyo yani huyu mtu anaweza akamuengage mtu yeyote katika hali ambayo ya uchokonozi. Na nilikuwa naangalia hapo wakati mnaendesha kipindi, nikawa nasema watu wanafanya hivi kila siku, yani mna flow tu kama hamna script yani, lakini unaona kitu inaenda vinaungana. Kwa hiyo ni namna ambavyo una nini. Na cha pili, ukishajua hivyo lazima ujenge interest ya kujifunza kila siku, personal growth.
Personal growth.
Napenda kutumia hii quote ya learn, unlearn, relearn. Ulichokijua jana kiache leo, ujifunze kingine ili kikusaidie kesho. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema kwamba kwa jinsi ambavyo mnaobaki ukizingatia hilo linaweza likakupandisha mahali popote. Kingine ambacho kinahusiana na kwa nini namna nilivyofanya mahojiano na Mheshimiwa Rais na katika hali ya utulivu ni namna ambavyo unaangalia hivyo unavyokwenda kufanya mahojiano, nia yako wewe kama mwandishi inakuwa nini? Kimsingi nia yako ni nini? Unaenda kufanya mahojiano kupata taarifa kutoka kwa mtu unayemhoji, si ndio?
Source pale.
Yeah.
Hauendi pale kuonyesha umahiri wa kutafuta taarifa.
Se.
Ukienda kwa kutafuta umahiri wa kutaka kupata taarifa, unatengeneza kitisho hivi, unamtisha yule mtu. Sisi binadamu ni wanyama, ukinitisha tatafuta mahali pa kujilinda, na ukinitisha nikaona nani,
Kujilindia.
Ni hatari zaidi.
nitakushambulia. Ikiwa hatari zaidi nakuja kujidefend na kushambulia. Kwa hiyo na huwa napenda kutoa mfano wa Mzee Mandela, alikuwa anasema people will embrace you wakikuona kwamba you are not a threat to them. Ukiwa threat, mimi ukianza kuongea tu na mimi mitambo yangu naiandaa.
Najikaza.
Sasa kama ni mtu yuko kwenye power, ukamweka kwenye kona, tegemea naye atareact. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimekuwa nikiapproach kwamba nia ya journalism sio kuaibisha mtu, sio kuaibisha taasisi, sio kuaibisha nani, ni kutoa zile taarifa watu wazimie. Kwa msingi huo pengine baada ya muda watu pia wanaanza kukujua hivyo. Kwa ili kwanza ukubaliwe kupewa mahojiano na Mheshimiwa Rais, pengine ni baadhi ya vitu wanavyoviangalia, na kwa sababu mimi nataka azungumze kitu ambacho watu wanataka kisikia hawakijui kuhusu yeye, basi unajikuta kwamba unatafuta namna ya kumfanya unayeongea naye ajue tunafanya mazungumzo, sikuwindi, sikuvizii mahali popote.
Umesikia we nani, usimwambie source na rafiki yangu, unamwambia kabisa katibu kakimbia. Wewe unazijua mbio wewe. Mimi mpaka umenifanya niwaze akiwa anakimbia anakimbiaje. Unamtisha bana.
Bwana Kaka Bakari amefanya kazi miaka 27 Kwenye printing media.
Yes.
Naomba asubuhi leo nimpe magazeti 27.
Okay.
Akitoka kucheza zake gofu, akirudi hapa nyumbani, anaweza akasoma yale magazeti ya zamani.
Mm. Mm. Mm.
Akacheka akasema, "Ah, hii story."
Mm.
Anakumbuka sababu kuna story nyuma ya story.
Ndo maana yake.
Unaweza kuona habari imetoka hapo ukaifurahia ile habari.
Mm.
Lakini sisi tunakaa huko nyuma sasa, hii mpaka imetoka.
Mm. Kuna shughuli.
I say kuna shughuli ilitokea. Nakumbuka tulipokuwa tumeenda Serengeti.
Sawa, mimi mm.
Serengeti, tumefika Serengeti, kipindi katika kiende hewani.
Mm.
Sasa kabla kijaenda hewani huku nyuma
Ah.
ilikuwa ni shughuli Doto kawaka, kuna mtu kasusa, kuna mtu nini, afu inahesabiwa 1 2 3 twende.
Mm. Mm. Twendeni hewani.
Watu wasema mmeua sana, lakini wenyewe wakasema kuna story kali zaidi kuliko hii hapo.
Kwa nyuma huko.
Kwa hiyo bwana, tupa nao magazeti hapo. Na tukihesabu yako 27.
Sawa, jumla ya miaka ambayo
Kuna magazeti humu yana umri wa mtu.
of course.
Jana nilikuwa naangalia mahojiano yale ya story Chasambi akiwa na Karabaka, wakawa wanabishana umezaliwa lini.
Mm. Mm. Mm.
Chasambi anajisifia kwa mwenzake, yeye ni mdogo, amezaliwa 2004.
Mm.
Alafu Karabaka kazaliwa mwaka 2000.
Mm.
Kwa haya magazeti yamempita mengine Chasambi umri.
Mm.
Yaani kwa magazeti hapa sio 2004, yako nyuma ya 2004.
Mm. Ya nyuma. Yani
Kwa hiyo anapokuwa anakaa Kaka Bakari anakuwa anafurahia. Na kwenye gazeti la juu kabisa hapa kuna gazeti la Mwananchi ambalo limeandika urithi wa Machumu. Nilifanikiwa kusoma, lakini kuna mambo mengi sana mengine ameyazungumza hapa.
asante.
Kuna madini mengi sana ambayo kwetu sisi kizazi kingine ni hamasa tosha.
Mm. Mm. Yes.
Kikubwa Kaka Bakari umeacha alama.
Asante.
Umeacha alama, inawezekana tusubiri ufe tuseme alikuwa jembe sana.
Mm.
Sisi leo tupata nafasi ya kuzungumza ni kwamba si tu kwenye print media mpaka kwenye electronic media.
Hapa hapa. Yes.
Madarasani huko unatajwa sana na walimu kwa maana tu ya ile nafasi ya uweledi ambayo umeifanya, lakini ume cross border kwa maana kwamba umejihusisha na taasisi zingine.
Mm.
Tunagundua kwamba si tu kama ulivyosema kwenye printing peke yake, lakini mmegundua kuna vitu nyinyi ni wabobezi, kuna vitu vingine wanafanya vingine vizuri zaidi, ukaona muhusianishe katika mambo mengine yote.
Yes.
Una la ziada?
Mi nimpongeze tu kwa sababu wanasema ukitaka kumficha Mwafrika weka ujumbe kwenye kitabu. Lakini ukitazama hapa tulipo nyuma kuna vitabu vingi, kwa hiyo inaashiria kabisa hamna kilichofichika.
Hamna kilichofichika.
Yes, na unaposoma vitabu naamini kwamba unazidi kukutana na mengi.
Juzi kati nilifanikiwa kumtembelea mwanamuziki mmoja hivi nyumbani kwake. Nikaona ana tuzo pale nyumbani kwake nyingi sana.
20% ulienda Chanika?
Mimi sijasema nimeenda mahali hapa.
Ah.
Naona kuna tuzo pale nyumbani kwake. Lakini nikagundua mbona sijawahi kuzisikia kama amepewa.
Yeah.
Baadaye nikawa nimekaa na mtu nikamwambia, mwanangu, huyu mbona kama ana tuzo nyingi. Jamaa nadhani katika hali ya utani. Sasa sije kajichongea kuonesha na yeye. Asikia nilipata tuzo Kenya sio kumbe kaona chia nini bwana. Watu shilingi ngapi?
Shilingi ngapi kwani?
Watu nyumbani kutoka kuna tuzo. Hapo tunakuta kuna tuzo. Hizi ni baadhi kati ambazo zipo, na kuna vitabu kama nilivyosema, ni ishara kwamba kuna kazi ya alama imefanyika katika maisha.
Of course. Imefanyika.
Naomba nikabidhi ya magazeti.
Asante sana.
Ukiwa unakaa wewe unasoma soma, wewe unakumbuka. Na sisi, mimi ni jirani yangu, kwa hiyo kuna siku tutakuwa tunakuja kunywa chai hapa.
Mm. Mm. Wewe si hapo juu tu.
Ikitoka kwenye gofu na yeye ananipigia, "Oh, Sam nipo hapa."
Mm.
Tuje nianze kufanya mazoezi ya kustaafu. Unajua mambo mwenzangu alinuia mapema sana. Mimi najiona bado nipo, kumbe nyakati pia zinasogea na hatuna namna ya kukubali, kwa maana kwamba sisi tunapanga kile Mungu anapanga zaidi ya kile sisi tupangacho.
Sure.
Tutie nukta.
Sawa, hii ni timu ya taifa Clouds 360, na kama ambavyo nilikwambia mwanzo, golikipa wa timu hii leo hii ni mama yetu, shemeji yetu, shangazi yetu ambaye ni mke wa kaka yetu Bakari Machumu. Yeye anasimama kwenye milingoti mitatu akianzisha mpira, lakini mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kulia kwa maana ya bek, yeye leo atakuwa ni Bwana Katunda, kwa sababu ya umbo lake yalivyo atakuwa anapanda na kushuka. Lakini kushoto namba 3 atasimama Sam Nathaniel Sasali, Atakuwa ni wing, kwa maana naye atakuwa anakwenda na kushuka. Namba 4 hii leo utaweza.
Nitaweza? Okay, sawa.
Namba 4 atasimama Doto Bahemu ambaye ni bosi wetu wa TV kwa sababu ya kimo chake, lakini namba 5 atasimama Bakari Machumu hii leo. Yeye ndo atakuwa ana command pale kwamba bwana, hii imeishia hapa, hii malizia pale, hii mwisho pale. Namba 6 kama ambavyo nilikwambia awali, nasimama mwenyewe midfielder Kisheti, nakupa na kuomba tena, nahamisha upande mwingine. Namba 7 hii leo anasimama Dalidali Rashid. Namba 8 Shagile atakuwa anaunganisha. Namba 9 chukua ndugu yangu Rogers Simbani. Namba 10 atacheza mtu mmoja anaitwa Marcel Kitabu, atakuwa anashinikiza pale juu ya MK.
MK.
Sasa tutumie tu Marcel Kitabu kwa sababu MK ni kifupi ambacho mtu anaweza akajitungia tu jina lake lingine huko.
Yeah, okay. Inaharibu maana.
Kwa hiyo tutumie tu Marcel Kitabu.
Okay, sawa.
11 atacheza Hope hii leo.
Yeah, okay.
Mdogo wetu. Alikuwa tunapewa story hapa namna anavyopiga story na baba yake au na mama yake, unaona story zinajenga na ziko katika mtindo wa utaratibu. Daddy ni story ambazo ni inspirational. Unajua kuna watoto wanaweza kuna namna ya kunamlea mtoto, mtoto ana feel kwamba yupo safe, analelewa.
Analelewa.
Sasa anaweza siku akwambia, "Dad, today I'm not feeling good.
Sio anachungwa.
I won't go school until you give me chocolate." Unaambia, "Okay, I'll find it for you. Wait, I'll be right back. I'll come with you." Like the hell.
Huyo sio baba yangu.
We baba yako ukimwambia hivyo anakuambia njoo uombee hapa. Bana, sisi tumeweka nukta. Until next time. Ciao.